Na gang yake wamedondoka leo kwa mshikaji wake Platform kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Chino nakaje? Siku hizi wanasema moja kati ya wasanii ambao pia anaongoza kutembea na gang kubwa nyuma ni Chino.
Swali bro wangu. Ni kweli kabisa, na gang yote inakuwa inanukia perfume, gang yote, kila gang mfukoni iko vizuri na kibunda, gang yote imezingatia misingi yote.
Eh?
Si unaona gang yote ina funguo za gari, gang yote imejipata. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa na gang ambalo linajiweza.
Okay.
Yeah.
Naona mtoto wa kike wa kizungu hapo.
Yes.
Una ngoma naye, umefanya naye ngoma eh?
Yes, yeah, real tunafanana.
Nimeona ile ngoma. Okay.
Yes, it's good song, it's good friend and it's good singer. Eh? Yeah.
Yuko chini ya Chino ama?
Unajua sisi ni watu ambao tunaishi na kila mtu, lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu, muziki wetu pia umeweza kutoboa kidogo nje, japokuwa watu wanashinda wamechelewa kujua, lakini sisi tushatoboa nje na tayari hadi tuna show za nje sasa hivi.
Okay.
So hawa ni baadhi ya watu ambao walipata taarifa zetu tangu wakiwa huko na wamefunga safari wamekuja Tanzania, tunafanya nao kazi na kila siku unatuona tuna sura mpya za aina hii. Yeah, kwa sababu ya mwendelezo.
Kabisa.
Yes.
Okay. Sawa, tuambie kuhusiana na ushikaji wako na Platform. By the way, leo ni usiku wa Platform, au sio?
Yeah.
Tuambie kuhusiana na ushikaji wako na Platform.
Platform Bundi ni mwanetu sana. Ukitoa tu ni mwanetu, ni familia yetu kabisa. Familia yetu kabisa. Bad Nation ni Platform, ni mtu ambaye tunashirikiana naye sometime kwa vitu vingi. So leo sisi ni kama yani ni familia kabisa, partner. Ndio maana unaona tumekuja kwa wingi wote.
Lakini Platform amegoma kabisa kufanya piano.
Ana piano kafanya kawa feature tu.
Sio kweli bwana, usituambie bwana.
Nakwambia brother Roger, nakwambia kafanya piano, mimi nakwambia tena kafanya na Ibiza. Na mimi nimetia vocal nipo humo. Kwa hiyo soon tu ana feature tu ataachia.
Okay, sawa.
Yeah.
By the way, tumeona leo kwenye moja kati ya interview zako, umeona jinsi ambavyo maisha yamebadilika. Chino sasa hivi umejipata, hata upoaji ni tofauti kabisa.
Yeah.
Tukiangalia kodi hata za chini, new style in
Gani?
Umepoa.
town. Chino, kwanza hii style inaitwaje?
Umepoa. Hii style anayejua Poshi ndo anayejua jina lake.
Tipo inaitwaje?
Poshi njoo, Poshi njoo.
Umevalisha mwanao.
Hii style inaitwaje? Black Bones ya Mara. Yani lopesa endana na buti kama limeachia hivi.
Yeah. Ndio hivyo kawatajia jina la ile vazi ile, yes.
Okay. Hongera, maisha yamekuwa mazuri sana. Tumeona mjengo ambao pia unapoa sasa hivi, maisha yanabadilika.
Yeah, yes.
Ni mjengo wako ama umepanga?
Nisiwe muongo, sio mjengo wangu, ila nimepanga, ila nalipa hela nyingi na pia najenga mjengo wangu. Sio mjinga mimi kusema nimeenda kupanga kabla sijajenga, nishanunua kiwanja, niko site. Ndio maana nikakubali kwenda kukaa. Unajua kwa binadamu yoyote ambaye ametoka maisha ya chini, kila mtu anakuwa na ndoto zake. Binafsi yangu mimi ndoto zangu kufurahisha pia watu ambao niko nao, kufurahisha watu ambao hawaamini kuishi maisha ya aina ya hali ya juu, unanielewa sijui? So nimezungukwa na wanangu mbalimbali, ukitoa hawa wanangu hawa wako vizuri pia, ukitoa hawa kuna wadogo zetu ambao tunakaa nao tunawasaidia. Nikaona ngoja niishi pale madogo wa enjoy life, wa enjoy, waone hivi vitu vya kawaida mapema, hata watakavyokuwa na maisha yao wasiwe na ushamba wa vitu vingine, wakae katika mistari yao na heshima, wafanye vitu vyao vizuri, waheshimu watu, maisha mengine yaendelee.
Okay, sawa Chino. Mimi wakati unakuja hapa nikasema nikiona na wewe bana sikuachi hivi hivi. Haiwezekani ukiondoka kizembezembe. Umetrend juzi kati. Ni pale baada ya kubadilisha kwenye bio yako kwamba wewe sasa hivi sio official dancer tena wa Marioo.
Aha.
Mambo yakawa mengi, vitu vikaenda viral sana. What happened? Mmegombana na mwanao, nyie ni washikaji tunajua. Imekuwaje pale? Au kuna kitu kimetokea tokea hapa kati? Tuweke wazi tu Chino. Mimi najua Chino wewe ni msema ukweli, si ndio?
Yeah. Cha kwanza watu wapende kupush vitu vizuri, wasipende kushadadia vitu vibaya, kwa sababu tuna vitu vizuri vingi tunafanya. Sisi ndo madensa ambao tunajaza sasa hivi kila siku, kila show, hata ziwe tatu kwa siku zote zinajaa, ziwe na kiingilio, ziwe na kiingilio. Sisi ni madensa ambao wa kwanza tumeenda kupewa show Full Moon Party na tumejaza tukiwa wenyewe, hatuna backup nyuma, ushanielewa sijui? Na tumepiga bonge moja la show, sio kitu kidogo. Ukihesabu wasanii 10 ambao wamewahi kufanya show Full Moon Party hawafiki Tanzania, ushanielewa?
Sisi ni madansa pekee ambao tumejaza sehemu zote, sio elementi, sehemu zote za Masaki. Na mpaka kesho bado tukipanda, tukimaliza tukishuka na watu wanaondoka. Kwa vitu vingi vizuri vya kuweza kuvisupply kwa watu waweze kujua. Lakini pia mimi basi sijaandika kwamba mimi kuanzia sasa hivi ni mwisho wa kufanya kazi na Marioo. Nilishaongea mara kibao kwenye interview kwamba ikitokea siku mimi na show, mshaniuliza na Marioo na show, nikaenda wapi, nikamwambia yeye nitamfikishia yeye, yeye ndo anaweza kuamua kwamba Chino nenda huku au Chino usiende. Ushanielewa? Mimi niko willing kwa kila kitu ambacho yeye anakiamua. Kwa hata hili pia ni jambo ambalo lazima limeamuliwa na yeye mwenyewe. Ushanielewa sijui, kwa sababu yeye sasa hivi ana kazi na mimi napata kazi nyingi. Anajua familia yangu, anajua tulipotoka na mimi najua yalipotoka na najua familia yake. So mara nyingi anapokuwa kwenye show, ukishaandika official dancer kwa Marioo, ina maana kuanzia mapromoter mpaka watu wanajua show anayeko Marioo lazima Chino awepo, si ndio? So mimi ninavyokuwa sipo ndio inakuwa mara mbili yake hata hii ambayo tumeitoa. Unanielewa sio? Kwamba dogo official dancer Marioo hapo sasa hivi anavimba. Unanielewa sijui? Wakati kitu sio kizuri. Na napata simu nyingi anavyokuwa anaenda kwenye show afu mimi nakuwa sipo, labda anakuwa na ratiba ya show. Mfano tarehe 2 mimi niko Bukoba, yeye yuko Mtwara. Si unanielewa sijui? Kwa hiyo mara nyingi ratiba zetu sasa hivi zimekuwa zinabanana na yeye anajua mimi na watu wengi nyuma ambao wananitegemea. Kwa hiyo ameamua kuruhusu na mimi niwe huru wa kufanya vitu vyangu. Ikitokea ananihitaji na kuwepo, lakini watu haiwi tena kwamba watu wakalili kwamba Marioo anakuwepo, Chino atakuwepo. Na hata mimi kitu napata nikienda kwa show, bosi wako Marioo yuko wapi Chino? Unanielewa sijui? Kwa hiyo ni watu ambao tayari tumeshatengeneza bondi kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hivi kazi zimekuwa nyingi, inataka kuleta madhara katika kazi zetu. Kwa kuonekana watu wana trust, utamkuta mtu fulani na mtu fulani, afu mtu fulani anakuwa hayupo. Kwa hiyo tumeweka watu katika mazoea mazuri ili waweze kubalance hisia zao. Kwa maana unamtaka Marioo, jua anakuja Marioo. Kuna mawili Chino anaweza akawepo au asiwepo. Lakini
Kwani wewe Chino sasa hivi show unafanya shilingi ngapi?
sifanyi show chini ya milioni 10 brother yangu, sio muongo.
Unasema?
Sifanyi show chini ya milioni 10.
Ah, okay.
Yeah.
Hii ni ya da ama nje ya da?
Ya da mpaka nje ya da bro wangu.
Okay.
Yeah.
Na mwezi huu shows vipi? Ziko fixed mpaka lini?
Nimesha post hapa. Na show kuanzia Alhamisi. Nimepiga show kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Naanza nayo tena Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, narudi hapa Jumatatu.
Bwana noma sana. Lakini pia hapo hapo Chino, kuna mmoja kati ya wasanii ambao pia wanaongoza kuwa na kolabo nyingi sasa hivi ni pamoja na wewe Chino.
Yeah.
Mpaka sasa hivi unaweza ukaniambia kwenye kolabo hizi zote ambazo pia umesha rekodi na kaka zako na wengine ambao sio pia kaka zako,
Yeah.
zinaleta mpunga wowote labda, ama tunafanya kwa sababu tuondoke tu mjini?
Mimi collab yote ukimuuliza hata Lilo hapa ni milioni 2.
Ah, wewe naye ametoa milioni 2.
Yaani mimi collab yote ukiniona kwa nyimbo yote ni milioni 2. Kwani mimi maisha yangu nimeshaweka kibusiness tu. Ushikaji unakuwepo, kusaidiana vitu vingine vinakuwepo, lakini hela kwanza. Wataniua hawa wazee wamekula miwani.
Sabato DJ wako sio?
Yeah, brother Sabato sasa hivi ni official DJ wangu, yeah.
Okay.
Ni brother yangu lakini ndio official DJ wangu sasa hivi, yeah.
Okay. You have anything to say about your song with Chino?
Yeah, like it was my first collaboration with Chino, and like just thank you for the support and everything. Like he's just my bro, and I think we did good, and like we're ready to go bigger and bigger all the time.
How do you meet with Chino maybe?
Like we're just friends. We know each other like since a longer time. Like yeah, we were just meeting each other. I don't know where. It's just like through people, kind of. Yeah, yeah.
Okay.
But by the way, you know to speak Swahili.
Kidogo sana. I'm still learning it, like, but music helps me a lot to learn it. So yeah,
Because we hear your verse there and you use the Swahili language on your song.
yeah,
So we wonder how you do it.
yeah.
Or maybe Chino used to try for you.
No, no, like Ice Boy, I don't know, like he helps me a lot also. So we were just writing it, like I told him what I want to say in English, and they helped me to translate it. Like also with my other songs, I'm just telling the people what I want to say, and like they translate it for me in Swahili because like I really love the language, and yeah.
Chino, unaelewa?
Amesemaje?
How do you connect with Chino?
How we talk?
How you talk with Chino?
English, he's good in English.
Sure.
Yeah, of course.
Seriously?
I'm telling you true.
Chino, niulizie hili.
Yeah.
Lini atakuja kuimba mziki wa Bongo Flava ambayo atahusisha collaboration na wasanii wa Singeli?
Au atafanya
Okay. Lilo, present that you say when you singing Bongo Flava and Singeli connection. You understanding me? So tell him when.
Of course. What? What? What?
Yeah?
When you singing Bongo Flava and Singeli connection.
Yeah, Bongo Flava or Singeli.
So when you singing, tell him.
Yeah, I like Bongo Flava a lot.
Serious. So when are you going to release a Bongo Flava song?
I'm not sure yet. Like we're just working on a lot of songs right now, and just like right now we're just hustling for a lot of songs, and then right now like we're still like promoting our song right now, the collaboration with Chino.
Yeah.
So after we are keep on going. So it's not sure yet, but like soon, soon.
And do you have any relationship with Tanzanian musician or any Tanzania?
Nah, nah, I don't.
So you single and you chill with Chino Gang?
What about his boy?
Huh? Ice Boy?
Yeah.
It's my brother.
Seriously?
It's like, yeah, sure.
Okay. And you chill with Chino Gang. All our boys, all many are boys, and you still single.
They're just like my family. Like I also don't have anything with my brother, right?
Sisi sio kina Jaymonde jamani, sisi hawa ni familia, tunafanya kama familia, just family.
It's just family.
Don't like to do it. Wenye tamaa kina brother Jaymonde na mwenzie Spider-Man. Yaani ukiwa na urafiki tu na mzungu nataka mahusiano, it's not good. Yeah.
Bwana bwana.
I'm telling you my brother.
Chino, unashikilia vijana wengi sana ambao wanaishi kwa sababu yako wewe, by the way unawasaidia sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kipi kiwe inspiration kwao wakati wanakuja kukua kwenye levels kama zako na kuvuka mstari zaidi walipo wewe?
Hiyo ni kwa ajili ya kuendelea kutengeneza upendo kwa madogo waweze kutoa zama. Unajua zamani kwa zama za kushindana, madansa eti mshindane, madansa hamwezi kuongeleana vizuri, madansa hamuombeani mazuri, hamsaidiani. So right now tumeamua kupambana kutengeneza ilavu ambayo ije kusaidia kwa vizazi vingine. Ndio maana unaona Dogo Noma akiona madogo wageni anawafundisha na ishi nao vizuri, na nashukuru Mwenyezi Mungu upendo unakuwa mwingi sana kwetu sisi mpaka kwa wadogo zetu. Yani.
Funga show kwa uliokuja nao wote leo.
What?
Funga show kwa uliokuja nao wote leo.
Nawapenda ndugu zangu wote, my brother Mkali Kuntu, my brother DJ Msabatu, Maniga, Daddy
We love you too. We love you too.
Tunakupenda pia,
Boy,
Black Bounty.
tunakupenda pia.
Dr.
Maniga Posh Boy, Dr.
Cheni huyo.
Ndio.
MC Gala. MC Gala B.
Chino, mimi nina moja. Umesema tarehe 2 mna show. Wewe una show Bukoba, Marioo na show Mtwara. Ningependa kujua mnajigawaje kwa sababu najua naona kina Bwai wote wapo hapa. So ikitokea Marioo na show Mtwara, wewe Bukoba, unajigawaje? Pengine pia jamaa labda wakacheze kule, tungependa kujua.
Mimi naenda na Bukoba na Dogo Noma, wakina Papi wanaenda na mzee Mtwara, kwa sababu mimi pia nipo katika zile show za Wasafi. So mbeleni nitakuwa na wauni wangu kama kawaida na tutakuwa na mzee kama kawaida. Yeah.
Chino.